Wapenzi wa bunge design kama Diamond Platnumz ameamua kumwanika wazi mpenzi wake wa siri ambaye watu wengi kwa muda mrefu sana wamekuwa wakitamani kumfahamu. Of course, kwa muda sasa Diamond Platnumz amekuwa akiclaim yupo single na ni jambo ambalo limekuwa likiwapa watu maswali mengi sana, huku pia akisingiziwa kutoka na watu kadha wa kadha kwenye mahusiano, lakini mara zote ameendelea kuruka viunzi na kukataa, lakini pia kuendelea kudai yupo single. Lakini mapema siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuwashtua watu baada ya kuposti picha ya mrembo fulani hivi ambaye ni mtoto wa PFUNK Majani, ambaye pia tuweze kusema mzazi mwenza wa kwake Kajala na baba mzazi wa Paula, binti ambaye huwa anatengeneza headline sana. Lakini sana katika hili siku ya jana Diamond Platnumz alimposti huyu mtoto na akaweka kumtagi tu, aliweza kumtagi lakini akaweka emoji ya kumshukuru hivi bila kusema chochote. Bana, komenti za waja zilitililika kama zote, maswali yakawa mengi na utata ukaongezeka zaidi baada ya baadhi ya watu wa WCB ama Wasafi kupita pale kwenye comment section na kumwambia Shemela, yani wakawa wanamuita huyu mrembo Shemela na kimsifusifu kwa vitu vya hapa na pale, watu kama kina Lavalava, Ricardo Momo na wengine wengi ambao ni watu wa karibu kabisa wa WCB ama Wasafi. Yani hiki kitu kimetengeneza headline kama zote na kusababisha vitu viwe vingi kwenye mitandao ya kijamii na watu wakatililika kama wote wakisema ina maana huyu ndo mtu wa Diamond Platnumz wa hivi sasa na ambaye amemfanya Diamond Platnumz awe the Diamond Platnumz that we see now. Of course, mind you, huyu mrembo sio mara ya kwanza kuwa posted kwenye ukurasa wa kwake Diamond Platnumz. Hata miezi kadhaa hapo nyuma aliwahi kumposti na akazua maswali mengi sana, lakini kwa mara hii posti yake design fulani kama imeonyesha heshima za kutosha sana, that's why pia maswali yamekuwa mengi sana. Kwa ufupi tu, huyu mrembo ni moja kati ya warembo ambao wanaishi nje na ni mtoto wa producer maarufu sana hapa nchini PFUNK Majani.
Una mtoto mmoja mkubwa wa kike ambaye huwa unampost mara kadhaa, unamfahamu. Anaishi wapi huyu? Ni nani?
Sasa hivi anaitwa Patricia.
Patricia, yeah.
Anatarajia kusoma very soon, anaanza chuo kikuu Uingereza.
Oh, yuko wapi?
Yes. Sasa hivi yuko kwa mamake Mombasa, lakini she's usually Mombasa and England as well.
Oh, mamake ni mtu wa wapi?
Yeah. Mamake ni mtu wa Moshi.
Okay, okay.
Yes.
Lakini pia mrembo huyu ni mmoja kati ya wadada waliosoma sana na amegraduate chuo huko Uingereza na ameweza kupata stashahada ya sheria. So ni mtu ambaye anajielewa, msomi alafu mrembo. So kitu hiki kimewafurahisha mashabiki wengi sana wa Diamond Platnumz, huku wengi pia wakimsifu ni kisu, mrembo huyu ni balaa. Lakini pia tunafahamu tetesi nyingi ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii hapo mwanzo, ilikuwa inasemekana Diamond Platnumz anaoa Burundi, lakini baada ya hiki kutokea, mashabiki design fulani kama wamekuwa confused hivi na hawaelewi, kwa sababu mrembo huyu purely ni mtizi na ni mtoto wa PFUNK Majani. Lakini pia hili jambo limeongezwa utata na matashtiti na likazidi kuwa kubwa baada pia ya mpambe Nuksi wa karibu kabisa wa kwake Diamond Platnumz Juma Lokole kumposti pia huyu mrembo akimwagia sifa kedekede, na so stories zikazidi kuwa mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Na yeye Juma Lokole alichokifanya, aliposti picha ya huyo mrembo kisha akawaambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema, niwakumbushe tu kuwa mtoto mkia anao na unamwagika, fanani na korosho yeyote. Hapa mashabiki wengi sana baada ya Juma Lokole kusema hicho alichokisema, wakamvaa na kumwambia anamsema bibie Tanasha Donna Oketch kisirisiri, cause alichokimaanisha kwamba mrembo huyu ana makalio mashallah, hawezi kufanana na warembo wengine ambao sura wanazo, lakini mashallah kwenye makalio hawajajaliwa. Hakuishia hapo tu, Juma Lokole pia kwenye posti nyingine akasema trako mwanamke trako hiyo.
Bampa kama umedondokea bafuni na kojoa Juma mimi. Maneno ya Juma Lokole yakazidi kutengeneza headline na wengi wakamponda kwamba eti anamsema Tanasha Donna Oketch kwa siri, na tayari imekuwa confirmed huyu ndo mrembo ambaye anatoka na Diamond Platnumz kwa hivi sasa. Maswali ni mengi sana, Diamond Platnumz hajasema chochote, lakini pia watu wa WCB ama Wasafi wamelivalia njuga hili na wanamuita shem kama zote. Hatujui ni nini kitatokea, lakini tupo kwenye kuendelea kufuatilia zaidi kuhusiana na hili sakata. Kikubwa ni kwako we mtizamaji kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kupewa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.